Leo ni siku njema, nimeleta habari njema. Narudia tena kusema mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kutubu dhambi zako. Ndio maana kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 ule mstari wa 36 anasema itamfaidia nini mtu akipata hasara ya nafsi yake? Itamfaidi nini mtu akiangamiza nafsi yake? Itamfaidia nini? Au itakufaidia nini? Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka na kutubu dhambi zako. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Itakufaidia nini kupata ulimwengu mzima na ukaipoteza nafsi yako? Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, kubali kutubu dhambi zako. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Itakufaidia nini ukaangamia, ukapotea, ukafaidi vitu vya dunia, uchafu wa dunia, anasa za dunia, mambo ya dunia? Mpokee Yesu, usije ukapotea, usije ukaangamia. Mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kutubu ili nafsi yako isipotee, ili nafsi yako isiangamie. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni nyakati za mwisho, tubuni masambi yenu, tubuni uovu wenu, okoka na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema itakufaidia nini mwanangu ukapata ulimwengu mzima, maana yake ukafaidi vitu vichafu vya dunia, lakini nafsi yako ikapotea, nafsi yako ikaangamia, nafsi yako ikazama kwenye uharibifu. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kuokoka, ni nyakati za mwisho. Kubali kuokoka, ni siku za mwisho. Kubali kutubu dhambi zako, mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usije ukapotea. Dunia imepoteza wengi, ulimwengu umeangamiza wengi. Kubali kuokoka, tubu dhambi zako. Habari njema kwa watu wote.